Ni namna gani ambavyo unaweza kusafisha hekalu lako? Namna gani ambavyo unaweza kusafisha hekalu lako?
Hii ni NHC TV.
Kusafisha hekalu lako ni kuacha kulitumia hekalu lako vibaya. Wengi wamekuwa wakizungumza matusi mioyoni mwao, midomo yao, matendo yao yamekuwa ni ya kumwadhimisha shetani. Matendo yao yamekuwa ni ya kumwadhimisha shetani. Maneno yao yamekuwa ni ya kufarakanisha watu. Maneno yao yamekuwa ni ya kufarakanisha makanisa. Kufanya hivyo ni kutumia vibaya hekalu takatifu la Bwana. Hivyo una haja ya kulisafisha hekalu lako. Una haja ya kulitumia vizuri hekalu lako ili lije kutumika vizuri, ili kila atakaye kuona auone uwepo wa Mungu katika wewe. Kila atakaye kusikia amuone Mungu akisema. Kila atakaye kufuata auone uzuri na utakatifu wa Mungu ndani yako. Tunapenda kuona namna gani ambavyo mwili wako unaweza kutumika vibaya. Namna gani ambavyo mwili wako unaweza kutumika vibaya. Ukisoma kitabu kitakatifu cha Luka mtakatifu, maandiko yanasemaje? Maandiko yanatuonyesha kwamba miili yetu inaweza kutumika vibaya. Na kama mwili wako utatumika vibaya, kama mwili wako utatumika vibaya, manake halitokuwa hekalu takatifu la Bwana, bali litakuwa hekalu la shetani, kwa sababu pia hata shetani ana mahekalu yake. Sasa katika kumtumikia Mungu ni vyema ukajua ni namna gani ambavyo hekalu lako linaweza kutumika vibaya. Mali na tamaa, raha za maisha zinaweza kuzuia huduma yako kwa Mungu. Kwa nini zinazuia huduma yako kwa Mungu? Kwa sababu sio hekalu takatifu la Bwana. Hayo ni maneno kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 14 kwamba mali, tamaa, raha za maisha zinaweza kukuzuia wewe kuwa na huduma nzuri kwa Mungu. Watu wengi sana wamekuwa wakipenda mali. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani vitu vya duniani. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani mambo ya anasa kuliko kumpenda Mungu. Hayo ni mambo ambayo yanakufanya wewe kulichafua hekalu la Bwana. Hayo ni mambo ambayo yanakufanya wewe huduma yako kushuka. Sasa tuone ni kwa namna gani unaweza kusafisha hekalu lako. Njia ya kwanza ya wewe kuweza kusafisha hekalu la Bwana ni kumwamini Yesu Kristo na kumweka ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ndiyo mtaalamu wa kusafisha hekalu. Na hili tunaliona wakati Yesu anaingia katika mji ule wa Yerusalemu. Anakuta watu wale wakitumia hekalu lake vibaya. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 23 mstari wa 25 hadi 27, maneno ya Mungu yanasema: Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje nayo ipate kuwa safi. Ukisoma mstari wa 27, maandiko matakatifu yanasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo Kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Tunapata kuona kipindi hiki makaburi yanajengewa vizuri, tena ndani unakuta yana marumaru, lakini ukienda ndani marumaru ile, ujenzi ule unaweza kudumu miaka mingi, lakini ukiangalia ndani utakuta ni mifupa ya wafu. Ndivyo ambavyo Yesu anafananisha wale Mafarisayo na vitu hivi. Kikombe kimesafishwa kwa nje, kumbe ndani kuna uchafu. Kama hutokuwa na roho wa Mungu ndani, kama hutomuweka Yesu Kristo ndani yako, utafananishwa na kaburi ambalo nje laonekana kuwa zuri, wakati ndani kuna miozo mitupu. Utafananishwa na kikombe ambacho kwa nje kinaonekana kisafi, lakini ndani hamna kitu. Ili uweze kusafisha hekalu lako ni kumweka Yesu Kristo ndani, ili aweze kufanya kazi akiwa ndani yako. Jambo la pili la kusafisha hekalu lako ni kuwa na nguvu ya Kristo ndani yako. Ni kuwa na nguvu ya Kristo ndani yako. Kama Yesu alivyotumia nguvu zake kupindua viti na meza zilivyotumika na wale Mafarisayo, wale Wayahudi kufanya biashara zao, vivyo hivyo nguvu ya Kristo ndani itakuwa na nguvu ya kukufanya wewe usitende dhambi. Itakuwa na nguvu ya kukufanya wewe usifanye mambo yasiyompendeza Kristo. Itakuwa na nguvu ya kukufanya wewe uepukane na dhambi. Kwa nini? Kwa sababu umemwamini Kristo na nguvu yake itafanya kazi ndani yako. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 14, Yohana 15 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 5. Ukisoma Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 4 mpaka wa 5. Maandiko matakatifu yanasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu. Yesu anasema yeye ni mzabibu, ninyi ni matawi, sisi ni matawi yake. Yeye Yesu ni mzabibu, sisi ni matawi. Na kama sisi ni matawi, Yesu anatamani aone matawi yale yakizaa tunda lililo bora. Anasema, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Yesu anasema ukikaa ndani yake naye atakaa ndani yako. Akikaa ndani yako, nguvu yake itathibitika, itakutoa katika dhambi. Utafanya yanayompendeza. Utafanya mambo ambayo yatakuwa na manufaa kwa watu wake. Ukifanya hivyo, utakuwa umefanyika kuwa hekalu takatifu la Bwana. Lakini tatu, namna nyingine ya kuweza kusafisha hekalu lako ni kuwa na ushirikiano na Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ukijinyenyekeza na kushirikiana na Kristo, utakuwa umetakasa nafsi yako. Na kama utakuwa umetakasa nafsi yako, hakuna dhambi itakayokaa ndani yako. Hakuna dhambi ambayo itakaa ndani yako, isipokuwa Mungu atafanya kazi na mwili wako, na roho yako itakuwa ikimcha yeye. Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa 1, maandiko yanasema tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukimcha Mungu. Ukishirikiana na Kristo utakuwa ni mcha Mungu. Ukishirikiana na Kristo utajitakasa nafsi yako. Utakapojitakasa nafsi yako utaondokana na uchafu wote. Soma kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 21. Maandiko yanasema tuondoe mambo yasiyofaa katika mioyo yetu, katika nafsi zetu, na tuingize mambo ya msingi. Mambo ya msingi ni mambo ambayo yamepata kibali cha Mungu. Mambo ya msingi ni yale mambo ambayo yanamtukuza Mungu. Maana akasema wekeni mbali uchafu wote na kupokea neno lililopandwa na kuokoa roho zenu. Kwa hiyo neno la Mungu lililopandwa ndani yetu ndilo litakalookoa roho zetu. Na tukithibitika hivyo, maana yake tutakuwa ni hekalu takatifu la Bwana. Watu wengi sana wamekuwa wakiishi katika dhambi pasipo kujua wao ni hekalu takatifu la Bwana. Pasipo kujua Mungu huzungumza na watu wake kupitia hekalu takatifu la Bwana ambalo ni miili yao. Lakini ndio watu ambao wanapopatwa shida huanza kumlilia Mungu, huanza kumuita Mungu. Na kwa sababu hekalu ambalo ni mwili au miili yao litakuwa ni chafu, Mungu anashindwa kushuka. Mungu anashindwa kushughulika na haja ya mioyo yao kwa sababu hekalu lao halijasafishwa. Yatupasa kuacha dhambi, yatupasa kuacha mambo mbalimbali ambayo ni chukizo kwa Mungu. Yatupaswa kuacha shida, changamoto na mambo mengine ili tuweze kuwa safi, Mungu aweze kushuka ndani yetu. Hekalu lako liko namna gani? Je, ni safi ama ni chafu? Kama ni chafu, tumeona njia ya kusafisha hekalu. Na kama ni safi, basi ishi kwa usafi huo ukimtukuza Mungu wako, ili Mungu apate kushuka, ili Mungu apate kuhudumia watu wake, ili Mungu apate kujidhihirisha machoni pa watu kupitia wewe. Hekalu ni mwili wako, yapaswa kuwa ni mahali pa maombi. Tafute Mungu kwa maombi, mtafute Mungu kwa kusoma maandiko, mtafute Mungu kwa kujisafisha, kwa kukataa dhambi, anasa za dunia, fahari za shetani, ili Mungu aweze kusema nawe kupitia mwili wako. Kuna watu ambao matusi kwao imekuwa ni hali ya kawaida. Uzinzi kwao imekuwa ni hali ya kawaida. Uasherati kwao imekuwa ni hali ya kawaida. Kutokusamehe kwao imekuwa ni hali ya kawaida. Hayo yatosha kabisa kuchafua hekalu takatifu la Bwana. Hayo yatosha kuchafua mwili wako na kumzuia Mungu ili asiweze kudhihirika kwako. Dhambi zetu zimeuficha uso wa Mungu. Mungu hajajificha tusimuone, bali dhambi zetu ndizo zinatuficha na uso wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hekalu ambalo ni mahali patakatifu ni chafu. Tunapata kujifunza kuona Adamu wakati ametenda ile dhambi Ya kula tunda kwa kushawishiwa na mke wake. Baada ya kugundua kwamba ametenda dhambi, Adamu alijificha na uso wa Mungu. Mungu ndio alikuwa anamtafuta Adamu. Adamu, uko wapi? Anasema, Mungu, niko huku nimejificha. Kwa nini? Kwa sababu ni uchi. Nimekula tunda kwa sababu yule mwanamke ulionipa ndo amenishawishi kula. Kwa hiyo Mungu hawezi kujificha sisi tusimuone, ila dhambi zetu ndio zinatuficha na uso wa Bwana. Natamani sana ufanyike kuwa hekalu takatifu la Bwana, ili Bwana aweze kutenda mambo ambayo yatakuwa ni manufaa kwa kanisa, yatakuwa ni manufaa kwa watu wake kupitia mwili wako. Kwa somo hili naamini utakuwa umejifunza, naamini utakuwa umeelewa sasa. Hutoishi dhambini kwa sababu wewe ni hekalu la Bwana. Na kama ni hekalu la Bwana, lifanye hekalu lako kuwa mahali patakatifu. Hivyo mpendwa, kwa somo hili ubarikiwe sana. Amen. Bwana, ili Bwana aweze kutenda mambo ambayo yatakuwa ni manufaa kwa kanisa, yatakuwa ni manufaa kwa watu wake kupitia mwili wako. Kwa somo hili naamini utakuwa umejifunza, naamini utakuwa umeelewa sasa. Hutoishi dhambini kwa sababu wewe ni hekalu la Bwana. Na kama ni hekalu la Bwana, lifanye hekalu lako kuwa mahali patakatifu. Hivyo mpendwa, kwa somo hili ubarikiwe sana. Amen.
Hii ni NHC TV.
Wanasema kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na hii ilikuwa ni tamati ya neno la Mungu ambayo tumetoka kulisikiliza kutoka kwa mtumishi hapa ambaye umeweza kumsikia. Natumaini kwamba umeweza kujazwa na umeweza kupokea yale ambayo ulikuwa ukitamani kuyapokea, yale ambayo umekuwa ukitamani kuyasikia katika maisha yako. Jina langu ni Longina Rubes ambaye nimekuwa na wewe tokea mwanzo mpaka hivi ambavyo tunakwenda kutamatisha kipindi chetu. Lakini pia nakwenda kukutajia nambari za simu hapa ambazo zitakuwezesha wewe ambao ulikuwa ukitutizama, wewe ambaye ulikuwa ukitusikiliza, uweze kutuma maoni yako, uweze kuuliza maswali yako ambayo maybe hujawahi kujibiwa hapo nyuma kupitia nambari za simu 07 45 02 45 96, ama unaweza kupiga 06 21 95 51 00. Lakini pia tunapatikana kupitia mitandao yetu ya kijamii kama NHC TV, Instagram, YouTube, Facebook pamoja na mtandao pendwa wa TikTok. Kipindi hiki cha Chuo cha Biblia kimeandaliwa na kanisa la The New Hope Church kutoka mkoani Kigoma chini ya Baba Askofu Josephat Charles Njige. Kanisa hili lipo Buhanda Businde mkoani Kigoma. Fika pale kwa ajili ya kujipatia huduma, fika pale kwa ajili ya kukombolewa. Mimi ni Longina Rubes na kuacha hivyo, tutakutana wakati mwingine. Binti Sayuni ndo ninaondoka.
Hii ni NHC TV.